Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu nzuri itwayo Sarafina sehemu ya pili. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa Mgalatia Channel. Na kama unakumbuka sehemu ya kwanza iliishia hivi. Kweli mimi ndio sababu ya Nicholas kubadilika? Eti ni kweli? Sarafina alijiuliza yeye mwenyewe na kuanza kulia tena. Na sasa tuendelee na sehemu yetu ya pili inaanza kama hivi. Sarafina alijiweka sawa kisha akajiandaa na kwenda zake dukani kwake maeneo ya Kinondoni. Alifika dukani kwake, lakini cha ajabu alikuta duka lake lipo wazi. Nani kafungua na funguo ninazo mimi? Alijiuliza huku akizidi kusogea karibu. Oh, Sarafina. Karibu mami. Sarafina akapokelewa na msichana aliye mle dukani. Alikuwa ni mdogo sana kiumri kwa Sarafina. We ni nani? Na kwa nini upo hapa? Sarafina akamuuliza yule binti. Mi ni nani? Na hapa nafanya nini? Yule binti akamgezea Sarafina kisha akaanza kucheka. Alicheka, akacheka na kucheka. Yaani mimi nakuuliza wewe unacheka? Sarafina akamuuliza tena. Sio nacheka, bali nakucheka. Akajibu kwa dharau huku akibetua midomo yake sambamba na macho yake makubwa. Kisha akaendelea. Mimi ni Dorin na ndio mmiliki halali wa duka hili. Kwani nimeongwa na mumeo. Au hajakwambia kama hili duka ameonga? Eti nini? Sarafina akataharuki. Ya, habari ndo hiyo. Alafu kingine, labda alikuwa wewe ni mzembe. Hebu angalia wewe mwenyewe ni saa ngapi saa hizi? Hii ni saa 5. Sasa wewe utawezaje kufungua biashara saa 5 asubuhi? Acha tunaojua kuzitumia fursa tuzitumie ipasavyo. Kelele mpuzi mkubwa wewe. Kwani unajua hili duka ni la Nicholas? Hili duka ni la kwangu mimi. Sarafina akaongea kwa jazba. Hehe bibi wewe, tafadhali naomba uongee kwa stara. Upo kwenye biashara za watu hapa. Yaani ukisema ujaze nzi hapa nakwambia utajuta. Yaani nakwambia nitakuchamba mpaka nikuache mweupe. Naomba hizo kelele zako usinipigie mimi. Toka na ukampigie kelele mmeo huko. Mimi nimetongozwa tu kama ulivyotongozwa wewe. Na hadi kufikia hatua hii basi ujue mumeo ameelewa show yangu. Sarafina akapata hasira kutokana na dharau alizozionyesha yule binti aliyejitambulisha kwa jina la Dolin. Akamshika blouse na kumvuta kwa nguvu, kisha akamtupia nje. Katafuteni vya kuongana, lakini sio duka langu. Wakati huo huo Nicholas naye alikuwa anakwenda pale dukani na kukuta Dolin akitolewa dukani kwa pupa na kutupwa nje. Sarafina, unasubutu vipi kufanya hivi? Nicholas akamuuliza Sarafina huku akiwa amekunja uso kwa hasira. Vipi mpenzi, umeumia eh? Twende hospitali. Nicholas akaanza kumnyanyua Dolin kwa kumnyenyekea mbele ya mkewe. Alionyesha kujali sana. Hapana baby, sijaumia, nipo salama. Ila naomba umtoe huyo kikalagosi wako. Dolin akajibu huku akisimama wima. Nicholas akageuka na kumtazama Sarafina. Nimekuuliza, umewezaje kumfanyia fujo? Nicholas, basi inatosha. Basi nimesema inatosha. Umenifanyia mengi Nicholas, inatosha. Mchukue hawala yako na muondoke hapa. Kwa nini unanikata kauli? Unajifanya jeuri si ndio eh? Nicholas akampiga ngumi ya uso Sarafina iliyompata karibu na jicho. Nicholas, unanipiga? Sarafina akaongea huku akijiziba jicho lake na kiganja cha mkono. Ndiyo nakupiga, na kama haitoshi nitakuongeza. Watu walishaanza kujaa eneo la tukio. Dolin akabaki akitabasamu tu na kuendelea kutazama mchezo ulivyokuwa unaendelea. Sawa Nicholas, najua hunipendi tena, lakini hapa ni dukani kwangu na siwahitaji kuwaona. Mchukue mwanamke wako na muondoke hapa. Dukani kwako? Duka lako hili kwani? Au umejisahaulisha? Sarafina, naomba uondoke kwa amani. Nicholas, toka. Tena toka sasa hivi kabla sijakufanya kitu kibaya Sarafina. Sarafina akamtazama Nicholas na kugundua alikuwa ni mwenye hasira mno. Hakuwahi kumuona Nicholas akiwa hivi hata siku moja. Sarafina akaanza kuondoka kwa hatua ndogo ndogo huku akilia. Baby, jamani hutaki kupaniki hivyo. Please baby, come on. Sarafina akasikia maneno yale na kujikuta akipandwa na hasira. Akaanza kutembea haraka haraka huku moyo wake ukimuuma kupita kiasi na kutoka kabisa maeneo yale. Sarafina alitembea njiani kama mtu asiye na akili. Kichwa chake kilitingwa na mawazo. Alitembea njiani huku akipigana vikumbo na watu, lakini hakujali. Muda mwingine alivuka barabara bila kujielewa huku akiacha lawama kwa madereva, lakini pia hakujali. Wengi walitoa maneno machafu na wengine walivuka mipaka na kutoa matusi mazito, lakini Sarafina hakuna alichokisikia. Safari yake ilimpeleka hadi kwenye fukwe za bahari ya Hindi maeneo ya Coco Beach. Sarafina akapanda juu ya mawe yaliyopatikana ufukweni hapo, huku upepo mkali uliokuwa ukitoka baharini ukivuma na kutengeneza mawimbi makubwa yaliyokuwa akipiga kwa kasi sehemu ile aliyosimama Sarafina. Alionekana ni mtu mwenye mawazo sana, lakini hakukuwa na alichokuwa akifikiria. Jicho lake moja lilikuwa limevimba sana, ni lile lililokumbana na ngumi ya Nicholas.
Sarafina hakujali maumivu yale makali ya jicho na wala hakujali chochote kile. Ni kama akili yake ilikuwa imefika mwisho wa kufikiri. Ghafla aliruka juu na kujitosa baharini. Akaanza kushuka chini ya maji huku akiwa tu ametulia. Ni kama alikuwa yuko nje ya ufahamu wake. Akaonekana mtu ambaye alikuwa na nia kumsaidia Sarafina kule chini ya maji. Na kweli mtu yule alifanikiwa na kuweza kumuibua Sarafina juu. Tayari alikuwa ameshapoteza fahamu. Mtu yule akajongea hadi ufukweni huku akiwa amembeba Sarafina kwenye mikono yake na kumlaza ufukweni. Alikuwa ni kijana mwenye muonekano nadhifu, sura ya kuvutia, wenyewe huita handsome, na mwili mzuri uliojengeka kwa mazoezi. Ni muda mrefu sana alikuwa amemuona Sarafina tangia alivyokuwa anakuja hadi kusimama pale juu ya mawe, na hata alipojitosa baharini ndipo alipoamua kujitosa kwa ajili ya kumpa msaada. Akaanza kumfanyia huduma ya kwanza. Akawa anamkandamiza kifuani na kuacha kwa kutumia viganja vyake viwili. Alijaribu mara tatu, lakini Sarafina hakuwa amecheua maji wala kuonyesha dalili zozote za kurejewa na fahamu. Ndipo alipoamua kutumia plani B kwa kumvuta maji kwa kutumia mdomo. Kweli alifanya hivyo na kufanikiwa. Alivuta maji na kutema, na muda huo huo Sarafina akapata fahamu. Akaanza kufumbua macho, japo jicho moja lilishindwa kufumbuka kutokana na zoruba lililokuwa limekutana nalo. Kwa mbali akaanza kuona taswira ya mtu asiyemfahamu. Sarafina akakurupuka haraka haraka na kukaa kitako. We ni nani? Na umenifanya nini? Sarafina akamuuliza kijana yule kwa shauku huku akijiangalia mwilini mwake. Kitu kilichomshangaza na mazingira aliyopo na hali aliyokuwa nayo. Nakuuliza wewe, umenifanya nini? Na hapa niko wapi? Au umeniteka? Akauliza tena. Hapana, sijakufanya chochote kibaya. Kabla hajamalizia, Sarafina akamuuliza tena. Hapa nimefikaje? Nijibu kwanza. Swali lile lilimshangaza mtu yule aliyotoa msaada. Mimi ni Msamaria mwema tu niliyekuokoa baada ya wewe kujitosa baharini. Sijajua bado kama ulifanya vile kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Lakini kwa nini hutaki kujiua? Hapana, mimi siwezi kujiua. Siwezi kujiua mimi. Hivi ni kweli Sarafina mimi nijiue? Nakataa. Sitojiua kamwe. Siwezi kujiua. Kwa hali aliyokuwa nayo Sarafina, kwa jinsi alivyokuwa akiongea, kijana yule aliweza kutambua ni dhahiri Sarafina atakuwa yuko kwenye msongo wa mawazo, na ndiyo maana anafanya vitu bila kujielewa. Siwezi kujiua mimi. Siwezi kujiua. Sarafina aliendelea kulalamika kwa sauti ya chini iliyochanganyika na kilio. Basi kijana yule ambaye bado hatujamfahamu akaamua aendelee kutenda hisani. Akamshika Sarafina kichwa chake na kukiegemeza kifuani kwake na kumwacha aendelee kulia huku akimpapasa papasa nywele, kwani aliamini njia pekee ya kumweka sawa ni kumwacha alie hadi pale atakapoona yeye mwenyewe inatosha. Je, ni nini kitaendelea? Ungana nami katika sehemu ya tatu ya simulizi hii itwayo Sarafina. Mpenzi msikilizaji, sapoti yako ni kubwa sana mtu wangu. Hapo chini ya video hii kulia kwako kuna maandishi mekundu. Tafadhali subscribe, like, share na comment. Nguvu yako ndiyo ushindi kwangu. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa MGALATIA Channel. Big time.